Kama ambavyo unaona, hatimaye tumefika kwenye kaburi la Dida Shaibu na tumeweza kuona kikopo hiki kikiwa kinalia, kikopo hiki kikiwa kinamwaga machozi. Nataka nikusogeze uweze kuangalia kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea hapa. Ni kikopo ambacho ukiangalia ndani kina damu, ukiangalia ndani kina damu. Utaenda kuelewa kitu gani ambacho wakati huu mimi nakizungumzia. Kaburi lenyewe hili hapa, nataka nikuoneshe kaburi lote. Nataka nikuoneshe kaburi lote ili uelewe kitu gani ambacho mimi nakimaanisha na kitu gani ambacho mimi nakizungumza. Ukiangalia hili kaburi utaona ni kaburi ambalo ni siku ya jana ambapo mazishi yameweza kufanyika. Hii ni siri, na siri siku zote sisi ndio sehemu pekee ambapo tutakuwa tunazindua na kugundua. Ukiangalia vizuri kile kikopo pale juu utaona kinalia, na sio kulia tu, kwa ndani kuna damu. Nadhani machozi pale nimeweza kukuonesha machozi yote ambayo kilikuwa kinalia. Nadhani mmeweza kuona. Sasa nataka nisogee hapa ili uweze kuangalia, alafu nitoboe siri sasa ya haya yote yanayoendelea. Niliwaambia awali kwamba uchawi unahusika, watu wakahusishwa masuala mazima ya maradhi, magonjwa na vitu vingine kibao. Nadhani umeona hapo the way kilivyokuwa kimelia kwa muda mrefu sana. Lakini ndani pia nitaenda kukishika ili uende kuona. Naenda kukishika ili siogopi chochote. Najua ndugu zangu tuna imani kali, lakini kwenye hili mimi siogopi chochote. Sasa nikuoneshe siri ya hili kaburi lenyewe kwamba limekaaje, ili uweze kuelewa kitu gani ambacho wakati huu mimi naenda kuzungumzia. Kiukweli naenda kutoboa siri. Naomba mniwie radhi. Kwanza kabisa naomba niombe radhi kwa Wakristo wote, naomba niombe radhi kwa Waislamu wote, naomba niombe radhi kwa dunia nzima, naomba niombe radhi kwa watangazaji wote. Mimi nimetumwa na Mungu, na ndio maana nimeamua kuja kutoboa hii siri wakati huu, ili wote tuweze kujua dunia inaelekea wapi, tuweze kujua madudu ya dunia. Naomba kwanza tumuombee marehemu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba apumzishwe mahali pema peponi, lakini pia aepushwe na adhabu ya kaburi. Wote tutaenda kufa. Safari ya kifo ni safari ya kila mmoja ambayo huwezi ukachagua uzikwe wapi, huwezi ukachagua uzikwe eneo gani. Sasa nataka nitoe siri, kwa nini jana alizikwa haraka? Kwa nini alizikwa haraka iwezekanavyo? Kwa nini yani alizikwa, bila watu au majirani kuona kitu gani ambacho nataka niwaambie. Hii ndio siri na ukweli wa mambo yote. Siwezi kuficha wala siwezi kuogopa. Ukiangalia ile kaburi utaenda kumwaga machozi ndugu yangu. Kuna pembe nne. Yes, nadhani unaangalia kuna pembe nne. Kuna moja pembe ya kwanza, pembe ya pili, pembe ya tatu, pembe ya nne. Lakini kile kikopo kimewekwa juu kama kwenye kichwa. Lakini ukiangalia kwenye hili kaburi utaona kuna kitu kama kimesimikwa. Hicho naenda kuongea. Lakini ukiangalia hii kaburi limeshapasuka. Yaani kama vile mtu katolewa usiku wa manane. Hilo mimi na wewe wakati huu tunaenda kuona na tunaenda kushuhudia. Yes, mtazamaji wangu. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutuletea fursa na neema ya pekee kila siku. Na tunaendelea kumwombea ndugu yetu aweze kupumzika mahala pema peponi, kwa sababu safari ya kifo ni safari ya kila mmoja. Mbele zako Baba, amini na tunaomba kwa kuamini wewe ndio kuendelea kutupa njia kila siku. Tunaamini bila wewe hatuwezi kuwa salama. Hii ni dunia ambayo inahitaji neema yako Baba. Tunaamini bila wewe hatuwezi kuwa chochote. Tupo hapa tunapiga magoti kwa imani ya thabiti kabisa, kwa kuamini kwamba hii ni safari ambayo kila mmoja ataenda kuhusika, kila mmoja ataenda kuhudhuria. Sasa nimeweka haya maombi yangu, nataka nitoboe siri na niwaambie madudu yaliyopo hapa. Kwanza kabisa ukiangalia kaburi imeshapasuka. Kile kikopo kina damu na pale kilikuwa kinalia. Kilikuwa kinalilia nini na kwa nini jana huyu mtu amezikwa haraka iwezekanavyo? Wakati huu mimi na wewe tunaenda kuona mambo mazito. Tunaenda kuona mambo ambayo sio ya kawaida. Kaburi lenyewe nadhani mmeliona. Kwanza kabisa naomba comment chini ya video hii, rest in peace Dida Shaibu. Kwa sababu ukicomment hiyo maana yake tunakuwa tumemwombea, lakini pia unakuwa umenipa nafasi kubwa ya upako ambao nimebarikiwa wakati huo. Tunaelewana vizuri? Yes, kwa comment rest in peace. Lakini pia kama huja subscribe, haya yote ninayoongea huwezi ukaona. Hatuwezi kuponya watu wenye imani chache. Kwa hiyo kama huja subscribe, haya mambo yote ninayozungumza hapa hauwezi ukaona. Kwa hiyo chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza Hayo, kisha alama ya kengele. Narudia tena, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika chaneli hii, chini ya video hii hapa ninayozungumza, ili uone maajabu ambayo unaenda kuona kwenye kile kichupa, hakikisha umebonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, bonyeza hayo, kisha alama ya kengele. Nimeshamwomba Mwenyezi Mungu Allah, nimeshamwomba kibali na mamlaka, kwa hiyo naenda kufanya vitu vyote ambavyo mlikuwa hamjawahi kuvitegemea. Ukiangalia kikopo sasa hivi kinatikisika. Naomba nikusogezee uweze kuona. Hichi kikopo sasa hivi kinatikisika. Kimeshaanza kuonja uchungu wa jiwe, moto wa jiwe, kinatikisika. Ukiangalia pale kitambaa kinatikisika, ukiangalia kikopo kinatikisika. Kama huja subscribe huwezi ukaona. Nakwambia hivi ili tuweze kwenda sawa. Hii miujiza yote ambayo nakuonesha ni wale ambao washirika nami. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe ili uweze kuona kitu gani ambacho kinaendelea, mtazamaji wangu. Hii ni dunia na dunia ina siri nzito. Tunaamini kila mtu amezaliwa na mtu yoyote ambaye amezaliwa ipo siku atakufa. Safari ya kifo ni safari ya kila mmoja ambaye anaamini katika Mungu, anaamini katika imani, anaamini katika kifo. Kwa hiyo muda wote ni lazima tuweze kujikabidhi mikononi mwa Mungu ili tukawe salama siku zote za maisha yetu. Siku zote hata maandiko matakatifu yanatuongoza kuwa wakati wote tupambane, tumuombe Mwenyezi Mungu, tulie, tusali, tuswali, kutengeneza njia salama na njia sahihi ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Nadhani hata mtazamaji, kila siku waumini wa Mwenyezi Mungu, waamini wachungaji, watumishi wa Mwenyezi Mungu wanasisitiza hilo kwamba siku zote tuweze kuomba na kuomba sana Mwenyezi Mungu tupate njia yenye thawabu, tupate njia ambayo itakuwa na baraka tele mbele za Mwenyezi Mungu. Kuna watu wataongea maneno mengi, tunafahamu kwamba kuna watu watazungumza vitu vingi, lakini kwenye swala zima la kifo inapotokea mambo kama haya ni lazima tuwekane wazi ili mwisho wa siku tuweze kujua ni nini ambacho kinaendelea kwenye hii dunia. Mtazamaji, hii ni dunia ambayo ina siri nzito sana. Njia yenye thawabu, tupate njia ambayo itakuwa na baraka tele mbele za Mwenyezi Mungu. Kuna watu wataongea maneno mengi, tunafahamu kwamba kuna watu watazungumza vitu vingi, lakini kwenye swala zima la kifo inapotokea mambo kama haya ni lazima tuwekane wazi ili mwisho wa siku tuweze kujua ni nini ambacho kinaendelea kwenye hii dunia. Mtazamaji, hii ni dunia ambayo ina siri nzito sana.